Ukweli na uhalisia ndio TV yetu ya SAFANK TV. Leo tuko ndani ya Bongo Movie Studio kama kawaida, na tunaye mwanadada mrembo Black Beauty, wanaita wazungu wanaita chocolate color. Huyu anaitwa Rosemary Gaspar au mwenyewe anajipenda kujiita Rosemary Gaspar Kulwa. Sasa sijajua wewe ni kabila gani?
Mimi upande wa baba ni Manyema, upande wa mama Sumbawanga. Kuna Sumbawanga nimeshia hapa Sumbawanga, Kigoma fulani hivi.
Huyu ndio Rosemary Gaspar Kulwa. Mimi nilikuwa nafikiria alivyojiita Kulwa, maana unajua ya majina wanapenda sana kujiita Wasukuma. Kulwa Kulwa, ukisema Wasukuma, yani Gaspar Kulwa, yani ni hivyo. Lakini sasa nilikuwa na hisia hivyo na kala yako ilivyo ilikuwa inaenda huku kwa watu wa kanda ya ziwa, Wasukuma, Wahaya. Ukirudi hapa kanda ya kati hapo naweza labda Iringa, ndio nilikuwa najua hivyo. Okay, Rosie, karibu sana Bongo Movie Studio.
Asante sana, nashukuru sana kwa mwaliko wenu kuwepo hapa.
Watanzania wamesha kuona sana kwenye kazi tofauti tofauti za filamu, tamthilia tofauti tofauti nyingi wamekuona, wanajiuliza huyu Rosie ni nani? Rosie alianzia wapi? Alitoka wapi? Anafanya nini hapa kwenye hii industry ya filamu? Mbona anakimbiza sana, lakini anasikika kawaida, lakini anafanya vitu vikubwa sana. Rosie ni nani?
Rosie ni chimbuko la, kuna mwalimu anaitwa Mr. Kelvin. Mr. anaitwa Alfan Hamad, Mr. Kelvin. Yeye ndio aliniona mimi akanitoa kule nilipo na akaniona akaniambia nina kitu, nina kipaji na naweza kufanya hii kazi. Kwa hiyo mimi sanaa yangu nilianzia 2005 kwenye kikundi cha kinaitwa Simple, inaitwa Simple Production ambacho kiko chini ya Mr. Kelvin na Nikita. Na Kelvin ndio mwalimu wangu pamoja na Nikita. Na hao ndio wamenitoa huko na nikaanza filamu yangu ya kwanza, nafikiri ilikuwa inaitwa The Brown Coat. The Brown Coat ndio filamu yangu ya kwanza, yani ndo kwanza nakaa mbele ya kamera hapo.
Ya mtazamaji wa SAFANK TV ndani ya Bongo Movie Studio, nikikuelewesha kuhusiana na Kevin huyu Halfani anayezungumzwa hapa na mke wake anaitwa nani?
Nikita.
Nikita. Hawa ni wasanii, hawa ni wasanii wakubwa sana sana Tanzania.
Elizabeth Chijumba.
Namkumbuka kaka Kevin, tulikuwa naye ndani ya Kaole Sanaa Group. Nikita alikuwa kundi jingine lilikuwa linaitwa, nafikiri ni kundi la Tuesday Kiangala, lilikuwa linaitwa Fukuto. Hawa ni wasanii wakubwa sana nao wazungumzia na tunawaheshimu sana kwenye industry hii ya filamu Tanzania. Na ukikutana na watu hawa huwezi utafurahi kwa sababu hawa watu kidogo ukiwachokoza tunaweza kushangaa umepigwa kali moja tata alafu katulizwa kidogo. Okay, Rosie, hebu okay, sasa baada ya kuwa hapo ukaanza kuchanua sasa. Hebu tupeleke sasa nini kilichoendelea huko mbele mpaka ulipofikia wa Tanzania ili wajue.
Aha, nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa maswali mazuri. Mimi baada ya kuanzia hapo kwa Mr. Kelvin na Nikita, nikafanya sana mazoezi pale, tukafanya kazi nyingi nyingi ambazo zilikuwa hiyo The Brown Coat, tukafanya nyingi nyingi, sema nimezisahau baadhi nyingi, yes, nimesahau.
It's okay. Yeah.
Kwa hiyo baadaye aliendelea kutufungulia, aliendelea kutufundisha vitu vizuri, kutufundisha kuhusu sanaa. Unajua ukitaka kufanya vizuri sanaa yetu lazima upitie kwenye makundi.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo tulipopitia kwenye makundi huko sanaa ituelekeza sanaa ikoje, natakiwa ufanye hivi ili kuendelea kutoboa, natakiwa ufanye nini, nidhamu nini. Baada ya hapo akatuachia baadhi ya wasanii akasema sasa mnaweza kufanya kazi sehemu nyingine yoyote. Ndipo hapo tulipotoka. Baada ya kufanya hizo kazi, kuna baadhi ya wasanii nisema producer ambapo walituona kupitia hizo kazi wakatupa nafasi kufanya kazi nyingine, ambapo hapo nilifanya tamthilia ya Jeraha ya Chuchu Once na Lay.
Yeah. Okay.
Ehem, nikafanya ya Dr. Cheni inaitwa hii tamthilia ya Dr. Cheni Mtaa wa Kazamoyo, yes.
Mtaa nini? Okay.
Nimefanya mwenyewe hapo nimeusahau.
Yeah.
Ya nimefanya Mtaa wa Kazamoyo, nimefanya hiyo ya Jeraha, nikafanya Baadhi ya tamthilia zingine kuna producer mwingine sasa hivi anachipukia, ni binti mdogo tu lakini anafanya vitu vikubwa sana, anaitwa Black Pass.
Okay, Black.
Ya Black Pass kuna vitu anafanya, ni ana direct na ana produce. Amenipa kazi nimefanya inaitwa Majuto. Kuna Majuto tumefanya, kuna ingine inaitwa Special Kids ambapo sasa hivi ameingia kwenye mwongozaji bora wa kike kupitia hiyo yes Black Pass, ambapo tarehe 14 kwenye usiku wa tuzo za filamu nafikiri tunaenda kupokea kitu kikubwa sana kupitia huyo dada.
Huyo Black Pass. Yaani cha kwanza ulichoniambia itabidi nimtafute huyu dada kwa sababu huwa namkubali sana na nataka nije nifanye naye kitu kimoja, na nitafanya naye kwanza kwenye Bongo Movie Studio, alafu nitakuja kumtafuta ili nifanye naye kazi moja as mwigizaji mwenzangu, kwa sababu huwa anapenda vituko vyake na vituko anavyovipenda, na unajua mimi nafurahia sana hawa ndugu zetu ambao siwasemei vibaya, lakini ni watu ambao wana vipaji sana na yeye anawatumia vizuri, haswa hawa wenye ulemavu wa kutokuongea wanafanya vitu wana IQ, yani wale watu unaweza kushangaa ni watu wenye ulemavu wa kutokuongea wana, yani hapa kichwani hapa wako vizuri mno, na Mungu amewajalia hicho.
Aise. Okay. Wako vizuri.
Ni basi tu kwa sababu aliwanyima kuongea, ila vichwani wako vizuri. Black Pass ni mmoja wa wasanii wazuri sana na natumaini one day nitakuja kufanya naye kazi kwenye Bongo Movie Studio, naye tumsikilize yapi anayazungumza. Ehe. Black Pass umefanya naye kazi na natumaini bado kuna watu wengine utawasimulia ambao ni wasanii wakubwa umefanya nao kazi baada ya Dr. Cheni, Black Pass. Ehe. Baada ya hapo wengine na kazi zako nyingine.
Baada ya hapo nafikiri hapa kati nilisimama kidogo kwa sababu tulikuwa kwenye hizi kazi za upande wa Black Pass. Ya, sikufanya kazi na wasanii wengine bado, ila nategemea kufanya kazi kwa sababu kuna baadhi ya kazi tuko nazo mikononi lakini bado hatujaanza kuzifanya, ila tutazifanya.
Nakumbuka pia ukiwa na huyo Black Pass mnafanya naye kazi, lakini pia natumaini nilishai kuona kwenye kazi ya rafiki yangu mmoja mkubwa sana anaitwa Mboto Haji. I don't know kama ulishai kufanya naye, lakini nahisi nilishai kuona kwenye kazi ya Mboto Haji. Ni kweli au si kweli?
I say, yani lakini nafikiri nisingeweza kusahau mpaka nimalize kipindi ningekuwa nimemsahau huyu brother. Ah, hapana. Ni kweli nimefanya.
Hebu tusimulie kwanza kuhusiana na Mboto Haji, kwa sababu yule mtu Watanzania wanavyomjua alivyo, kwanza yani sio kwamba ni anavyosemea ni alivyo kwamba watu wakasema kwamba ni mtu mbaya, no, yani ni vitu, ni kituko, kwa sababu mimi nilichokuwa nampenda Mboto Haji, mimi mwenyewe ni mwigizaji, lakini yule ni more act, yani more mwigizaji zaidi, kwa sababu nakumbuka tulikuwa tunasafiri siku moja kwenda Rwanda, yule jamaa alichekesha basi toka tunatoka Dar es Salaam mpaka tunaingia mpakani Rusumo, yeye alikuwa anaongea kwenye basi, tunacheka tu, hatukulala wala tulikuwa yani yeye ndo alikuwa kama redio. Huyu mtu ndo maana anasema huyu mtu ulikuwa unafanya naye vipi kazi? Hebu tupe kwanza feedback yake ulipokuwa unafanya naye kazi, Mboto Haji.
Kiukweli kufanya naye, nimefanya naye kazi inaitwa Mihemko. Mihemko nimefanya nikiwa na Haji Mboto, tukiwa na Samofi, tukiwa na Black Pass pia na kina Kekede na baadhi ya wasanii wengine. Ila kufanya kazi na Haji Salum Mboto, I say ni mtihani sana, lakini mwanzo kabisa nilikuwa inaniwia vigumu kwa sababu kila neno ambalo analizungumza, yani anafanya kitu, yani unashuti, kwa sababu mimi hiyo nilishuti kama mara vipande vingi nilikuwa nashuti kama mke wake, mara nyingi mke wake. Lakini sasa pale unaposhuti akiwa amesimama anazungumza yeye, huaga mpaka wanapiga kati, kwa sababu unacheka, yani nacheka nacheka, huwa uvumilivu unakuwa mdogo sana kiukweli. Kufanya na Haji ni mtu poa sana kiukweli, ni mtu poa ambaye sio mtu wa kukasirika haraka, ni mtu mwenye moyo mzuri ambaye pia aliniona akaniita akanipa kazi ndio tukafanya.
Okay.
Ila changamoto za kufanya kazi na Haji kama hujamzoea vizuri aisee, mnaweza mkatumia muda mwingi sana kwa sababu ni kituko sana, ni kituko mno.
Yeah. Okay, sasa umesema sasa hivi umesimama kidogo, lakini japo unaendelea na kazi. Hebu kwanza watu wa SAFANK TV wanataka wajue Background ya wewe wameshaijua, lakini kuna mambo mengi yanatokea kwenye jamii yetu hii haswa ya Bongo Movie. Tunaambiwa sana, sababu wewe ni mwigizaji wa mwaka 2005 ambao tunawaita nyinyi katika waigizaji wa mwaka 2005 katika msemo wa sasa hivi, japo wewe sio Gen Z, lakini hawa wasanii tunasema ndio Gen Z. Yaani 2000 wanaitwa Gen Z eh? Kwa hiyo wewe katika 2005 ni Gen Z wa waigizaji, yani Bongo Movie Gen Z wewe. Sio kama sisi. Sisi hapa ni wa mwaka 98. Kwa hiyo sisi hapa ni milenia. Kwa hiyo 2005 kibongo Movie ni Gen Z wa Bongo Movie wa 2005. Tunachoambiwa kwamba nyinyi mlivyoingia nyinyi industry kidogo ilishtuka, ikaona kwamba kuna wasanii wanakuja kufanya kitu mapinduzi makubwa, lakini tukashangaa industry kidogo haipati challenge tena ile kubwa kwa challenge hawa wale ma giant, yani wanaitwa ma big fish. Ama big fish ndo hao tuseme walioanza nyuma, wakina dada Zawadi tuseme, wakina Waridi, wakina Kate Rupia, sio wakina nani, wengi walianza huko, wakasema kwamba hao mtakuja mwa challenge mchukue labda hata majina yao, lakini tumeona kwamba mlivyoingia imekuwa tofauti kidogo. Nini kikubwa ambacho kimewafanya mflop na msikimbie mkawa juu zaidi?
Hapo ndugu mtangazaji, mimi niseme kwamba aliyeanza ameanza tu, sawa, japo huku tumekuja tumewakuta hao wana majina, yani walivyoanza kutengeneza mara kwanza majina walichukua, nafikiri walichukua muda mrefu sana mtu kutengeneza jina lake, sawa eh? Mtu amekaa amefight, ameenda, mtu anaenda mazoezini mwezi miezi hajapata, kwa historia yao anaenda mazoezini mwezi hajapata nafasi, ni anaenda tu anaangalia watu wanaofanya, anaondoka, anaenda anarudi. Kwa hiyo mpaka kuja kutengeneza kupata ile jina lake, ina maana lilivyokamatika jina, afu wao ndio wakumbuka, ndio wa kwanza sasa. Kwa hiyo wa kwanza amekuwa wa kwanza tu. Kwa hiyo hata kama sisi tulikuja, lakini ilikuwa ngumu kuja kuwa Rose afu akasaulika, niseme nani kama Waridi, akaja asauliki kama Aisha, au ni watu washaitengenezea hata sana majina yao. Tofauti na sasa hivi, mtu anaweza akaja sasa hivi, japo hata kwa kipindi chetu mimi hapa fanya sana mazoezi kwa kweli, unafika pale mazoezini kwa Kevi, unafanya mazoezi na kazi bado hujapata, unakuja unafanya mazoezi na kazi bado hujapata. Lakini sasa hivi wamekuja, yani sema wamekuja, msanii anakuja tu leo, akienda sehemu kwenye kazi, ameenda siku ya kwanza, ametazamiwa muonekano wake tu ile, akapata kazi, akafanya kazi. Na kumbuka, hatofanya kazi kwa uweredi, hatofanya kazi kwa kipaji kile, sawa eh? Atafanya kazi, baadhi wanafanya kazi kama kwa muonekano mwingine nisema anafanya hivyo yeah, kwa kujiona.
Yaani anafanya kazi kwa kujiona yeye kashakuwa star ambaye amepatikana mara moja na analipwa mara moja, tofauti na yule aliyesota nyuma miaka na miaka, alikuwa anapata shilingi 100, leo akaja kufaidika na matunda aliyopambania kipindi kile, tofauti na yule aliyepambania siku mbili.
Mara
Kwa hiyo anajiona star zaidi ya huyu.
niseme hivi, na ndio maana wenzetu wameweza kukaa pale juu. Sisi tunakuja hapa, tunakuja dakika mbili tu nitaonekana leo hivi na watu. Mwingine anaingia kwenye sanaa vile nionekane tu, nipate mtu fulani nifanye hivi hivi niondoke, lakini hawako kimalengo kwamba sanaa inaweza nikafanya kwa malengo. Lengo langu naingia kwenye sanaa, lengo langu nini? Nataka nifike wapi? Ehe. Kwa hiyo wenzetu ndio maana wameendelea kukaa pale juu, kwa sababu walifanya kitu kwa moyo na walikuwa wanakitamani na wanakitaka kile kitu kabisa, wanakitaka. Ndio maana nasema nafanya hivi, nitasota kwenye sanaa, nitasota mazoezini, lakini nikija nipata nafasi nikitoboa, nimetoka.
Hebu Rose nisaidie. Okay, hebu twende mapumziko, alafu tukirudi nitakwambia unisaidie nini hicho kitu kimoja. Hii ni SAFANK TV, ukweli na uhalisia. Subscribe, like, share na comment kwenye channel yetu hii kubwa kabisa Tanzania ya Bongo Movie Studio na upate vitu. Tunaenda mapumziko kidogo, nipo na Rose Gaspar, then tunarudi kuendelea. Ciao. Karibu, tunarudi tena kwenye SAFANK TV, ukweli na uhalisia. Share, subscribe, comment na kulike kwenye channel yetu hii kubwa kabisa. Tupo ndani ya Bongo Movie Studio, niko na Rose. Huyu ni dada yangu mkubwa kabisa, mrembo, black beauty, chocolate color wazungu wanasema. Tunapendana sana, mpenda sana udada.
Ni katika moja ya masista ambao huwa tunapiga sana story, tunapigana simu, ana heshima sana. Ja, nilikwambia nitakuuliza kwa swali kangu kidogo kizushi. Rose, hebu tupe ukweli wa haya yanayozungumzwa. Wasanii wengi haswa nyi wadada wa sasa hivi, mimi nisikuchukulia sasa hivi, niseme hawa wa sasa hivi, wengi wameingia kwenye industry hii inavyosemekana na ninayoyasikia, japo na mimi mwenyewe mwigizaji, lakini ninayoyasikia na yanayoongelewa, wengi hawajaingia kwa ajili ya kutengeneza biashara ya filamu, ya kutengeneza filamu kama ni biashara. Wameingia kujitengeneza wao kama wao wawe biashara ya kuuza miili yao, haswa wadada, kuuza miili yao ili wajipatie kipato. Industry imegeuka kuonekana kwamba ni ya machangudoa. Ile neno tulikuwa tunatumia zamani changudoa, lakini sasa hivi sijui kuna neno jipya linatumika sasa hivi kwamba wanatumiaga neno moja kwamba wadangaji, kwamba wanakuja kutengeneza biashara ya udangaji, watengeneze majina yao au taswira zao, muonekano wao, then ajijue yuko kwenye kipindi fulani anaruka, alafu then biashara yake iwe vizuri, kwa sababu TikTok nyingi tunaona wanazitumia kwa ajili ya kutangaza biashara zao. Hebu tupe ukweli wa haya yanayozungumzwa, hata kama wewe umeshayaona, na je yakoje? Na sasa kama nyinyi wadada ambao mmetoka huko kwenye mko toka miaka hiyo ambayo na sisi tulianza nyuma na nyinyi mkaja, mnatoa wito gani sasa, kama yapo au kama hayapo? Karibu.
Kiukweli hiyo kitu ambacho umekizungumza wewe, ambapo umesema umesikia na unasikia, hata mimi pia nasikia na nimesikia, lakini pia tunaona kweli kwa sasa hivi, nafikiri nilizungumza hapo mwanzo kidogo, sasa hivi ni tofauti na hiyo miaka ya nyuma ambapo huko tulipoanza na walipoanza dada zetu, kaka zetu. Sasa hivi sanaa watu wanaichukulia kama sehemu ya yani mtu ajulikane, yani mtu anakuja sio kwamba ni msanii, sio kwamba ni mtu ana kitu ambacho anasema mimi naingia kwenye sanaa nina malengo haya, nataka nifanye hivi, nifike hapa. Hapana, naona wengi sana wadada wanaingia wajulikane, mtu apate kajina kake ajulikane ili afanye hiyo kitu ambayo umesema huo udangaji. Na tunawaona kiukweli, tunaona baadhi, tunaona watu unasema huyu nimemuona, huyu simemuona juzi kwenye tamthilia fulani, lakini baadaye unakuja kusikia historia yake kwamba ni mtu ambaye hana heshima, anajiweka tu, ambapo tofauti na wasanii wanavyojiweka. Kiukweli hiyo ndio maana imefanya hata hao yani wamekuja kutuharibia. Kifupi niseme tu wadada wengi wamekuja kutuharibia haya mambo yetu ya filamu ya tamthilia, kwa sababu sisi wengine, kwa mfano mimi nafikiri si mimi, ni wengi tumeingia kwenye sanaa, tuna malengo. Naingia kwenye sanaa nasema sanaa ni ajira, sanaa ni kazi, ambapo nataka mimi nipate kipato kwa ajili ya kuendesha maisha yangu.
Yeah, exactly.
Sawa, nifanye sanaa pia nifike, mimi nataka kuwa mtu fulani, nataka kuwa msanii mkubwa, niendelee kufanya sanaa yangu kwa ukubwa zaidi. Lakini sasa tunaangushwa na baadhi yao ambao wanaingia leo, mtu anaingia kwenye sanaa, kwanza unamuona mtu akija tu location, mtu amevaa vibaya. Yaani kiasi kwamba umekaa na baba, tunakaa na baba zetu kina Mzee Chilo, kina Mzee Mwogo Mchungu, unasema huyu amewezaje kukaa hapa hivi? Mtu amevaa. Mimi nimeshaenda, nafikiri ilikuwa Kigamboni. Ilikuwa ni dada moja, si jina anaitwa, simkumbuki vizuri, ni muda kidogo. Alituita kule kufanya nani hiyo, kufanya demo, tulikwenda kufanya demo. Sasa tumefika hapo kweli tulikutana na watu wazima, ni wababa na wamama pia wapo, na wadada wakawa wako wengi sana, lakini kuna baadhi niliona kiukweli hata mimi kukaa ile eneo ni mimi nilitoka. Yaani unakuta mdada amevaa yuko huku, yuko nusu nusu uchi kabisa, afu amekaa na mtu mzima. Sasa najiuliza, hivi ndo sanaa inavyotaka? Kwani sanaa ni lazima tukae uchi ndio tuonekane sisi ni wasanii? Hapana. Sasa hao ndio wamekuja kutuharibia. Tunaonekana, inafika kipindi wa mzazi kama mzazi hataki kuruhusu mtoto wake, akimwambia baba, mimi na kipaji nataka kufanya sanaa, anamwambia ukafanye nini?
Ni kweli.
Ukafanye uingie kwenye uhuni huko. Kwa hiyo sanaa imefikia kipindi au hatua watu wanaichukulia kama uhuni. Mtoto akiingia, mtoto wa kike akiingia kwenye sanaa anaonekana anaenda kufanya uhuni kwa sababu ya watu tu ambao sio wasanii, sio watu wenye vipaji, sio watu wenye niseme wenye nia njema na sanaa yetu. Wamekuja wao, wamekuja kutuharibia. Wao wameingia na mambo yao. Mtu ameingia na target yake. Naingia najua nikionekana tu wataniona watu wengi. Wakishaniona watu wengi tapata Watu ndio wanasema nini, washua sijui nini, masponsa ambao ndio masponsa, utapata masponsa, utapata nini.
Sponsor.
Ndio watu baadhi ya watoto wa kike wameingia kwenye sanaa kwa ajili hiyo, na hao ndio kiukweli ndio wamekuja wametuharibia kabisa hii sanaa yetu.
Tulikuwa na rais wa shirikisho la filamu kipindi fulani hapa, alikuja akazungumza ndani ya Bongo Movie Studio kuhusiana na wasanii kuingia kwenye vyama na kujisajili kwenye vyama ili kutambulika na kupata huwa, yani kuwa msanii unatakiwa, alisema, alitumia neno kwamba msanii unatakiwa utambulike, yani maana yake uingie kwenye mfumo. Rose, upo kwenye mfumo? Na kama upo kwenye mfumo, upo chama gani?
Yeah.
Je, una leseni ya kufanya kazi za filamu kama mwigizaji kamili kabisa ndani ya industry ya filamu Tanzania?
Mimi niko kwenye mfumo, mimi niseme niko tayari kwenye mfumo. Mimi niko chama TDFA Kinondoni.
Ndio.
Mimi ni mwanachama kabisa wa TDFA, niko na nalipa ada yangu kama anavyosema rais, unatakiwa ulipe ada, ufanye baadhi ya vitu kwenye chama ili utambulike. Mimi natambulika, nalipa ada kwa wakati kwenye chama chetu cha waigizaji. Pia na nasema natambulika kwa sababu mimi kuna kipindi mtangazaji nilipata tatizo kidogo, nilipata changamoto. Lakini chama ili kuonekana kwamba mimi natambulika, chama pia kilishiriki. Hicho ambacho nipo. Toa michango, baadhi ya chama niko iko. Kuna chama kingine cha wanawake, chama cha Umoja wa Wanawake Waigizaji Tanzania WAWATA, pia nipo huko.
Okay.
Kwa hiyo vyote hivyo vinatambua kwamba kuna mtu anaitwa Rose. Niko ndio maana naweza nikasema niko kwenye mfumo.
It's okay. Kwa hiyo unatushuhudia kwamba vyama vinasaidia. Je, una wito gani sasa kwa hawa ambao hawajajiunga na unawashauri nini ili kujiunga kutumia hivi vyama na kutambulika kwenye shirikisho hata serikalini, kwa sababu ukiwa kwenye vyama na uhakika serikalini pia utatambulika.
Mimi nasema yani ushauri wangu kwa ambao hawako ndani ya mfumo au hawapo kwenye chama, kiukweli hao ndo yale tunasema wanalalamika kila leo kwamba sijui kuna mikopo inatokaga huko hatupati, hatujulikani, wanapeana wenyewe kwa wenyewe. Sio kweli kwamba wanapeana wenyewe kwa wenyewe, ila ni wewe tu haujaingia katika mfumo. Ukiingia katika mfumo, jiunge kwenye chama. Mimi nawashauri wa Tanzania tujiunge, kila msanii aingie kwenye chama ambacho yeye yupo mkoa wake ambayo kama ni Kinondoni wilaya, kama ni Kinondoni, kama ni Temeke, kama Kigamboni, ingia kwenye chama chako, utatambulika, utahitaji mkopo, utahitaji sijui kitu gani. Pia hata serikali pia itakutambua kwa sababu itaangalia huyu mtu anatoka chama. Viongozi wetu watakapopeleka taarifa hii, huyu anatoka chama gani, huyu ni nani, amesimama wapi, anafanya nini, lazima watu watakujua.
Kuna shabiki yako mmoja hapa ametuma message anasema, tuulizie huyu dada ni mrembo sana huyo Rose. Je, ameolewa au ana mpango gani? Haya, basi mashabiki sio mimi.
Ila mashabiki, mimi nimeolewa, ila niseme sijafunga ndoa. Niko na mtu, niko na mahusiano tayari, niko na mtu na nina watoto wawili tayari jamani. Mimi ni mtu wa mtu. Mimi ni mtu wa mtu.
Wewe ni umemilikiwa, japo si kihalali, ila unamilikiwa.
Mimi ni
Kwa hiyo huyu mtu anaumiliki ila hajapewa cheti cha kuuishwa kuwa kwamba mmiliki wake halali. Kwa hiyo kuna jemba likitokea linataka kufanya umiliki halali linaweza. Hapo ndiko iko hivyo. Rose, tukiwa tunaelekea ukingoni, labda wewe kama mwigizaji ambaye tuseme wewe, siwezi kusema umechukia, tayari sasa hivi una miaka kadhaa ndani ya industry ya filamu Tanzania, utakuwa umekula kidogo angalau miaka kadhaa ambayo ya ule unguli, unaukaribia unguli japo bado, lakini ndo unaenda kwenye unguli kama mwigizaji nguli.
Labda
Unawaasa nini sasa wasanii wote kiujumla, na labda na serikali pia unaiambia nini? Alafu pia serikali ndio bodi ya filamu, tuseme serikali unaiambia nini na wadau wengine wa filamu unawaambia nini wewe Rose ambaye ni mwigizaji sasa wa filamu Tanzania?
mimi kwa ushauri ama kwa kuongezea ama kwa kumalizia kwa wasanii wetu wakubwa, mimi naomba waendelee kushirikisha baadhi ya wasanii au wadogo. Maana kuna watu wanasema baadhi ya wasanii wakubwa wanapeana kazi wenyewe kwa wenyewe, sijui nini na nini. Hivyo vitu waepukane navyo.
Waite kama unaita audition, unaita wasanii, washirikishe na baadhi ya wasanii. Sasa hivi kuna vipaji vingi sana, kuna watu wengi chipukizi wana vipaji, wafanye kazi, tuendelee kushirikiana. Na pia upande wa serikali mi naona inafanya vizuri kwa sababu haijakaa mbali na sisi, inaendelea kutupa hamasa kwa sababu kama hivyo ukiona inatolewa mikopo kwa ajili ya wasanii, ina maana bado wanatutazama na wanatutambua vizuri. Wanatupa mikopo, sisi tunapewa mikopo tujue kwamba hii serikali iko na sisi na inajua kwamba sanaa ni ajira, na ndio maana inatoa mikopo kwamba sisi tuendelee kujiajiri kupitia sanaa yetu. Na shukuru sana viongozi wetu na nashukuru pia wasanii wenzangu, tuendelee kufanya kazi kwa pamoja, tuendelee kushikamana na kushirikiana.
Unamwambia nini mama yako, Mama Samia, ambaye ni rais wetu wa nchi, mama la mama ambaye ameshika kijiti toka kipindi cha mwaka 2021 na mpaka sasa hivi? Nini kikubwa sasa unamweleza kama mama?
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama yetu kipenzi, tunampenda wa Tanzania kama sisi ambavyo anatupenda, anatufanyia vitu vingi sana, na ndio maana anapambana kuona sanaa yetu inaenda. Hajatuacha sekta ya filamu, hajatuacha, anafanya vitu vingi sana kwa ajili ya sisi tuendelee, watoto wake tuendelee kusonga mbele zaidi. Nampa tu hongera na aendelee kwenye apate, Mungu ampe afya njema kiukweli, aendelee kupambana kuiongeze nchi, kuiweka nchi vizuri na vizuri zaidi. Mimi nampongeza kwa kila anachokifanya. Mungu amjalie asikate tamaa katika uongozaji wake, aendelee kupambana, maana hii si kitu kidogo. Instagram natumia RoseBlack_2016. Nafikiri watu watanipata huko, mtaka kunitafuta jamani, mje tuzungumze kule. Kuna vitu vingi sana kule Instagram, tuna post, tunafanya nini. Upande wa FB natumia Ezenia Gaspar, napatikana hivyo.
Huyu ni Rose Gaspar na mimi ni Dennis Swea aka Dino almaarufu, na hii ni SAFANK TV na hii ni Bongo Movie Studio ndani ya SAFANK TV. Haya yote tuliyoyaeleza hapa ni ukweli na uhalisia. Kipindi hiki sasa kimegonga, kimefikia ukingoni, jahazi letu linatia nanga, na huyu tuliyekuwa naye alikuwa ni mrembo mmoja Black Beauty Chocolate kabisa kutoka katika industry kiwanda cha Bongo Movie Tanzania. Hadi siku nyingine, basi tutaungana ndani ya SAFANK TV. Chao.